Unaangalia SUA TV.
Source ya moto ni mkusanyiko wa taka ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye boksi, ambazo zilikuwa kwenye boksi ngumu ambayo aina ya chuma, na hizo taka baada ya kuwa zimepata joto na zikawa zimepelekea moto kufanyaje, moto kutokea. Kwa hivyo ile ilikuwa ni concentration ya hizo taka, lakini mwisho wa siku tumeweza kuweza kudhibiti na kuhakikisha kwamba tukio limesawazishwa vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba nishukuru vile vile pia moto ambao ulikuwa unatokea ni moto wa aina class A, lakini umedhibitiwa bila matumizi ya maji kwa kutumia vifaa vya kuzimia moto ambavyo ni fire extinguisher na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna encourage na tunashauri sana kwenye ofisi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakuwa na vile vifaa vya kuzimia moto. Kuna muda tunahitaji kutumia maji, tunahitaji kutumia vifaa vitu vya ndani, na hivi vifaa ni kila muhimu kila ofisi wakaa nazo. Kwa hiyo ni moto ambao ni class A na tumeweza kuudhibiti bila kutumia wet drill. Ni chafu tu ya karatasi zilizokuwa zinaweka kwenye hizo boksi. Kwa hiyo mwisho wa siku zikawa zimepata joto na kuweza kushika moto. Zinaonekana ni za muda kidogo. Kwa hiyo ni namna ya kuweka taka, zinatakiwa taka zipelekwe sehemu fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zina, lakini zinapokuwa zinaweka sehemu moja zinaweza zikapata joto na kuweza kusababisha moto. Madhara hakuna, madhara makubwa hakuna, watu wote 18 wapo salama na ofisi iko salama na benki iko salama. Kwa hiyo hamna changamoto yoyote. Kazi imedhibitiwa, kazi imefanyika vizuri na moto umezimika vizuri.
Sababu tumewakuta je mko pembeni tu mnasubiria nani, kumbe lakini mna vifaa vile vilikuwa viko vizuri vya kuzimia moto na viko current kabisa. Kwa hiyo labda watu wenzetu hawa fire kuja kuendelea kutoa elimu kwamba ni namna gani wakati mnasubiria wataalamu wenyewe wa kuzima moto, ni kipi ambacho unaweza ukakifanya wewe. Maana kuna moto mwingine mkubwa, mwingine wa kawaida ambao unaweza ukaumudu. Kipi ambacho unaweza ukakifanya wakati unasubiria huduma kubwa inafika. Kwa zile fire extinguisher, namna ya matumizi yake, mtu unaweza ukazitumiaje kujilinda au kulinda mali kabla moto haujawa nini, haujawa mkubwa. Hiyo wengi tumewakuta naona mko mnasubiria wenyewe waje. Ila na nyie kuna namna ambavyo mnapasha nani. Sawa. Hiyo tunashukuru Mungu zoezi limemalizika salama na hakuna madhara makubwa ambayo yametokea.
Kulikuwa kuna tukio la moto ambalo limetokea tawini kwetu hapa NMB, na kama taratibu zinavyosema tuliwatoa kwanza watu nje wote kuhakikisha kwamba watu wote wameenda sehemu salama ambayo ni assembly point, eneo la makutano. Lakini baada ya hapo wakati tunawatoa watu tukajaribu kuwajulisha na vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni fire na polisi wenyewe, na tunashukuru Mungu walifika kwa muda mwafaka na wakaweza kusaidia katika zoezi la kuuzima moto. Na ujio wao wa haraka umetusaidia kwa sababu hakujatokea madhara yoyote, aidha vyombo kuungua au raia au na wateja wetu kuweza kupata shida, wote tuko salama. Na hili limetufundisha kwamba tuwe tayari muda wowote. Kuna wakati moto kama janga la moto linaweza likatokea muda wowote pasipo sisi wote kujua. Kwa hiyo utayari wetu utatufanya sisi kuweza kuepusha madhara yasiwe makubwa sana. Kwa watu wote unatakiwa uwe tayari kwa majanga ambayo yanatokea ghafla kama moto, maji, chochote kile. Lakini nipende kuambia tu kwamba hakuna madhara yoyote yaliyotokea na huduma zetu zimerudi au zimerejea kama kawaida kwa sababu madhara sio makubwa, na hili halikuwa janga per se, ila ilikuwa ni majaribio ya kupima utayari endapo litatokea janga kama hili. Na katika majaribio hayo tunashukuru kwamba tumeweza kujifunza sisi pamoja na wateja wetu kwamba nini tunatakiwa tufanye endapo likitokea janga halisi kama hili. Asante.
Tuliingia ndani kama kawaida kwa ajili ya kupata huduma fedha. Kwa hiyo mwisho wa siku tukiwa tumekaa kwenye foleni pale, tukasikia kama moshi unatoka katika mojawapo ya vyumba ambavyo viko ndani ya benki. Basi kama hivyo taratibu, wakatuomba tutoke taratibu tuje tukusanye, kwa maana maeneo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya tukio kama hilo, kwa maana assembly point. Basi ndio kama hivyo, baadaye wakaja vyombo vya ulinzi wakafanya kazi yao, lakini kimsingi tunashukuru hakuna shida kubwa iliyotokea.
Unaangalia SUA TV.